Msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco amemteua Monsinyo Antonio Lungie Kipedro Bengui pamoja na Monsinyo Fernando Francisco kuwa maaskofu wasaidizi wa jimbo kuu la Luanda nchini Angola. Askofu msaidizi mteule Antonio Lungie Kipedro Bengui hadi kuteuliwa kwake alikuwa ni padri wa jimbo kuu la Luanda nchini Angola. Kwa upande wake, askofu msaidizi mteule Fernando Francisco kabla ya kuteuliwa kwake alikuwa ni makamu askofu wa jimbo Katoliki la Sumbe na paroko wa kanisa kuu la Sumbe. Askofu msaidizi mteule Antonio Lungie Kipedro Bengui alizaliwa tarehe 12 Desemba mwaka 1973 huko Damba, jimbo la Uíge. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 28 Oktoba 2001 akapewa daraja takatifu ya upadre kwa ajili ya jimbo kuu la Luanda nchini Angola. Kati ya mwaka 2004 hadi mwaka 2009 alitumwa kujiendeleza zaidi na hatimaye kutunukiwa shahada ya uzamivu sheria za kanisa. Kati ya mwaka 2009 hadi mwaka 2019 alikuwa ni chansela wa jimbo Katoliki la Luanda. Amewahi pia kufundisha vyuo mbalimbali nchini Angola na mjumbe wa kamati ya imani na utamaduni, maadili na tafiti, na ni mwanachama wa chama cha sheria za kanisa nchini Angola. Wakati huo huo, askofu msaidizi mteule Fernando Francisco alizaliwa tarehe 10 Mei mwaka 1960 huko Lengue do Galo, jimbo la Kwanza Sul. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 15 Agosti mwaka 1992 akapewa daraja takatifu ya upadre. Kati ya mwaka 1993 hadi mwaka 2002 alikuwa mjini Roma, chuo kikuu cha kipapa cha Urbaniana, huku akijiendeleza kwa masomo ya juu na hatimaye akatunukiwa shahada ya uzamivu kwenye taalimungu ya mafundisho sadikifu ya kanisa. Amewahi kufundisha chuo kikuu cha kikatoliki cha Luanda, paroko Usu, na kuanzia mwaka 2013 aliteuliwa kuwa ni makamu wa askofu wa jimbo Katoliki Sumbe na paroko wa kanisa kuu la Sumbe. Alikuwa pia mratibu wa tume ya uinjilishaji na katekesi ya Baraza la Maaskofu Katoliki Angola. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kwa kunogeshea uteuzi huo wa maaskofu wasaidizi jimbo Katoliki la Luanda nchini Angola, ni mtarajiwa mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Na sisi waamini wote.